A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma as-salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La zilna natahaddath an qisas al-anbiya wa ma zala naqussu an hadithi nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam. Karibuni ndugu zangu wapendwa katika kueleza habari za mitume, na bado tunamweleza Nabiyullahi Adam ma nuthabbitu bihi fuadak. Tunachotaka ni kwamba kukuthubutushia kifua chako kuwa na imani na istiqama. Wajaaka fi hadhihi alhaq wa maw'idhatun wa dhikra lilmu'minin. Kwa hakika kuna mawaidha makubwa katika hichi kitabu cha Allah Jalla Jalalu dhidi ya kuwaeleza hawa mabwana waliopita kabla yetu. Ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulla shay'in wa hudan wa rahma liqaumin yu'minun. Na kwa hakika hizi hadithi hazikuwa ni zenye kutungwa, si hadithi zilizobuniwa, lakini ni hadithi ambazo zina ukweli ndani yake. Ni hadithi zenye kuonyesha tafsiri ya mambo mengi mbalimbali ambayo watu watataka tafsiri kutoka kwao, lakini itakuwa ni huda, mwongofu, uongofu wa rahma, na ni rahma liqaumi yu'minun, katika watu ambao wameamini. Nasalullah alhuda warahma minhuma au minhum, tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe huda, uongofu na rahma miongoni mwa hao watakaopata hivyo viwili. Katika wiki au katika nyakati zilizopita tulikuwa tunamzungumza Nabiyullahi Adam, na tulifika hatua Nabiyullahi Adam Mwenyezi Mungu alishampulizia roho. Turudi nyuma kidogo ili tupate madkhal ya kuingia katika sehemu nyingine. Katika hadithi Mtume anasema inna Allaha qabada, anasema inna Allaha qabada khalqi Adam qabadaha min jami'i turab. Hakika Mwenyezi Mungu alimuumba Adam kutokamana na madongo ya mchanga. Jamii turab, yani aswadun wa abyadun wa ahmarun, udongo mwekundu, udongo mweupe na udongo mweusi. Huu udongo kwa pamoja Mwenyezi Mungu aliufinyanga na aliuchanganya changanya. Kisha baada yake kuumba au kutengeneza udongo ule, akatengeneza vizuri timthal. Kwa hiyo kutoka kwake Adam wakatoka minha au naam minha, kutoka katika nafsi yake aswadun weusi, abyadun weupe, ahmarun wekundu, kutoka katika kiwiliwili cha Adam. Na wakatoka katika kiwiliwili chake alkhabith wattayibun, alkhabithuna wattayibun, wazuri wakatoka na wabaya wakatoka katika kiwiliwili hicho cha Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufanya ihsani hiyo kubwa kwa Nabiyullahi Adam na kusha kumpulizia roho Nabiyullahi Adam, fa'arada almalaika, akawakusanya Mwenyezi Mungu malaika. Baada ya kuwakusanya malaika wale, akamwambia Adam, ya Adam, ewe Adam, idhhab ila tilka dhumra, hebu nenda katika ule mkusanyiko wa malaika pale waliokaa. Nabiyullahi Adam akatoka akaambiwa, fa idha anta fiha, utakapofika pale, faqul, sema assalamu alaikum. Assalamu alaikum manake amani iwe juu yenu. Akatoka Nabiyullahi Adam hatta wasala ilaiha, mpaka akafika pale walipo malaika. Alipofika Nabiyullahi Adam, fasallama ilaihim, akawapa salamu, assalamu alaikum. Wale malaika wakarejesha salamu, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akatoa sauti yake akamwambia Adam, ya Adam, fa innaha hiya tahiyatun anta wa ummatak, hakika yake hiyo itakuwa ndio maamkizi yako wewe pamoja na umma wako. Fa innaha hiya tahiyatun anta wa dhurriyatika, hiyo ndio itakuwa ndio tahiyya, maamkizi ya kwako wewe pamoja na kizazi chako Adam. Faqala Adam, Nabiyullahi Adam akasema, wama dhurriyati ya Rabbi, kizazi changu mimi ndio kipi ewe Mola wangu? Kipi?
Hicho kizazi changu unachokisema. Faqala Allah, Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Adam, ewe Adam, ikhtar ihda yadayya, chagua mkono wangu unaoupenda ewe Adam. Faqala Adam, Adam akasema, akhtaru yaminuka ya Rabb, nachagua mkono wako upande wa kuume ewe Rabb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakilta yadayhi yamin, mikono yake yote ni upande wa kuume. Na tunaposema mkono hatufananizi Mwenyezi Mungu kwamba ana mkono kama wa binadamu au ana sura kama ya binadamu. La, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'un basir. Hafananizwi na kitu Mwenyezi Mungu, hafananizwi na kitu chochote, anaona na anasikia. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza min madkhali shaitan, shaitani ana tabia ya kuingia katika viwiliwili vyetu. Shaitani ana tabia ya kuingia katika viwiliwili vyetu kama tulivyoona katika darasa lililopita alivyokuwa akipiga mbizi katika tumbo la Nabiyullahi Adam, alafu anatoka katika sehemu ya tupu yake. Akiingia katika viwiliwili vyetu, huyu shaitani huwa anatuambia, ya ibna Adam, ewe mwanadamu wewe, man alladhi khalaqa al-ardha, nani kaumba ardhi? Mwanadamu atasema Allah, Mwenyezi Mungu ndo aliumba ardhi. Wa min alladhi khalaqa as-samaa, shaitani atasema, anamwambia kiumbe ule, nani kaumba mbingu? Mwanadamu atasema Allah, ameiumba Mwenyezi Mungu mbingu hiyo. Shaitani atasema wa man alladhi khalaqaka, nani kakuumba wewe kiumbe? Kiumbe atasema Allah, ameniumba mimi Mwenyezi Mungu bwana. Alafu shaitani atamuuliza wa man alladhi khalaqa Allah, nani kamuumba Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fa idha wajadtuhu kadhalik, utakapompata shaitani anasema maneno hayo, basi Mtume anatuelekeza tuseme maneno kwa kumwangamiza, a'udhu billahi samiul alim minash shaitani rajim. Umtimue shaitani baid kutoka katika kiwiliwili chako. Na kwa hakika shaitani kawaida yake ni kuwapoteza viumbe tu. Hili ndilo analolitaka yeye shaitani. Tutaona mbele ya safari namna gani shaitani alifanya kazi hiyo ya kutaka kuwapoteza viumbe. Mwenyezi Mungu akamwambia, ikhtar yadayya ya Adam, chagua mkono wangu unaotaka ewe Adam. Faqala akhtaru yaminuk, mimi nachagua mkono wako wa kulia. Fabasata Allahu yadahu, Mwenyezi Mungu akamnyoshea mkono wake. Faqala lahu, akamwambia ya Adam, undhur man huwa kainun min dhurriyatika fi kaffi rrahman, ewe Adam, hebu angalia kila yule atakayekuwepo katika kizazi chako katika huu mkono wa Allah jalla jalalu. Adam akawa anaangalia katika mkono wa Mwenyezi Mungu, faraa min dhurriyatihi, akakiona kizazi chake chote Nabiyullahi Adam. Akashangaa kuwaona watoto ni wengi kweli kweli, akasema faha hiya dhurriyati, ina maana hichi ndo kizazi changu? Allah akamwambia naam, hicho ni kizazi chako. Faraa minhum, akaona katika watu wale aqwaman, kundi la watu, afwahuhum min nurin, vifua vyao vinawaka miangaza mikali kweli kweli. Nabiyullahi Adam anaona watu vifua vyao vinang'ara kweli kweli. Waraa minhum man ajaba nurihi, akamwona miongoni mwa wale iliyomwajabisha nuru yake, nuru yake inang'ara zaidi kuliko wengine wote. Faqala Adam ya rabbi man hadha arrajul, Nabii Adam akasema, e Mola wangu, huyu ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia innahu huwa ibnuka Daud, huyo ni mwanao anaitwa Daud. Nabiyullahi Adam akauliza, ya Rabbi kam ja'alta lahu min umrihi fi dunya, umemjalia kuwa na umri gani huyu katika dunia yake? Mwenyezi Mungu akamwambia ja'altahu 60 aman, nimemjalia kuwa aishi kwa muda wa miaka 60 tu katika ardhi hii. Nabiyullahi Adam akasema ya Rab, ya Rab atim lahu, anasema ya Rab atmim lahu, mtimizie yeye, atmim lahu, mtimizie yeye, min umri, kutoka katika umri wangu, 40 sana, miaka 40, ila an yakmila 100 sana, mpaka atimize miaka 100 huyu mtu. Naomba utoe katika umri wangu miaka 40, katika umri ulionikadiria mimi kuishi miaka 40 itoe, mpe huyu kiumbe uliomjalia miaka 60 ili abakie katika umri wa miaka 100 katika ulimwengu huu. Mwenyezi Mungu akamwambia laqad fa'altu dhalika ya Adam, nimeshalifanya hilo, nimeshamgaia miaka 40 kama ulivyotaka nitoe miaka 40 kutoka kwako.
Ya salam! Kwa kitendo hicho Nabii Adam akaitikia salamu ile na akaipokea salamu ile, na hiyo ndo tahia ambayo tumesuniwa, tumefardhishiwa au tumewajibishiwa kusalimiana pale tunapoonana wenyewe kwa wenyewe. Wa khairukum man bada as-salama bi akhi, na mbora wenu yule mwenye kuanza salamu kwa ndugu yake. Akimwona ndugu yake anamsalimia, assalamu alaika au assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hii ndio ubora na uzuri wa Uislamu. Basi Nabiyullahi Adam alayhi salatu wassalam akaona wanapewa amri malaika. Malaika wale walipopewa amri wamsujudie sasa Adam, usjudu li Adam, msujudieni sasa Adam. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, nitakapomtengeneza vizuri na kumfanya kiumbe huyu kuwa bora, na kuombeni nyote mumsujudie. Lakini kabla ya kitendo hichi cha sijida ya malaika, nyuma yake Mwenyezi Mungu alifanya nini? Waallama Adama al-asmaa kullaha, Mwenyezi Mungu akamfunza Adam majina yote, kila kitu akamfunza Adam. Hadha jidarun, hadha nurun, hadhihi shajaratun, hadhihi shams, hadha alqamar, hadha an-nujum. Kamfunza kila kitu, huu hili jua, huu mwezi, huu kuta, hii miti, hili kila kitu katika. Allama Adam al-asmaa kullaha, kafunzwa Adam kila kitu. Thumma aradahum ala almalaika, kisha vile vitu vyote alivyofunzwa navyo Adam vikawekwa mbele ya malaika. Faqala ambiuni, Mwenyezi Mungu akasema niambieni majina yake. Ambiuni biasmai haulai in kuntum sadiqin, nyinyi mlisema ya kwamba inna Allaha la yakhluqu khalqan a'lamu minna, hakika Mwenyezi Mungu hataumba kiumbe yoyote mwenye elimu kutuliko. Sasa naombeni hivi vitu nilivyokuwekeni mbele yenu nyinyi malaika, niambieni majina yake. Kila mmoja katika malaika nyinyi aseme jina lake hivi vitu. Sasa malaika wale ikawa ni kipindi ambacho wanapata tabu kabisa. Qalu subhanak, wakasema utakasifu ni wako. La ilma lana illa ma allamtana, hatuna ilmu sisi isipokuwa kwa kile ambacho umetufunza. Hatuna ilmu, hatuna ilmu sisi. La ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim, wewe una ilmu na mwenye hikma sana. Qala ya Adamu anbi'uhum biasmaihim. Adam, sasa hebu nenda kawaambie vile vitu walivyoshindwa wao kusema majina yake, nenda kawaambie wao. Adam akafika akasema, hadhihi shams, hadha alqamar, hadha an-nujum, hadha aljidar, hadhihi ash-shajara. Akasema kila kitu Adam. Wale malaika wakawa wanastaajabu kweli kweli, hey, huyu kiumbe amekuwa hatari kweli kweli. Falamma anba'ahum biasmaihim, sasa aliposema yale majina kuambia, qala, Mwenyezi Mungu akasema, alam akul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, sikukwambieni ya kwamba mimi nina elimu, ninajua zaidi kushinda nyinyi? Inni a'lamu ma la ta'lamun, najua mambo ambayo nyinyi hamyajui. Sikukwambieni? Alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ardi, sikukwambieni kwamba mimi ninajua ya ghaibu ya siri yaliyo mbinguni na ardhini. Wa a'lamu ma tubiduna wa ma kuntum taktumun, na ninatambua vile mlivyovidhihirisha na vile mlivyovificha. Iblisi alificha maneno. Kipindi Adam ameumbwa timthal, hajapewa roho, Iblisi alikuwa anasema maneno kwa siri, asiwaambie watu wengine, asiwaambie viumbe wengine. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anajua kwamba Iblisi anasema maneno haya, innahu allamun bima fi sudur, Mwenyezi Mungu anatambua mambo yaliyokuwa katika vifua, anatambua. Wa asirru qawlakum au jaharu bihi innahu alimun bidhati sudur, ficheni kauli zenu au mdhihirishe, Mwenyezi Mungu anatambua vilivyo katika vifua, anatambua Allah. Iblisi alikuwa anasema maneno laqad khuliqta min amrin adhim, we kiumbe umeumbwa kwa jambo zito kweli kweli. Mwenyezi Mungu akikupa roho wewe, akikufanya kuwa bora, wallahi nitakudhofisha. Nikifanywa mimi kuwa bora, wallahi wewe nitakufanya kuwa mtumwa. Hii kauli ilikuwa ni asiri, Iblis peke yake alikuwa anaitambua, malaika walikuwa hawajui.
Sasa Mwenyezi Mungu anawaambia wa a'lamu ma tubiduna, mimi ninajua yale mambo ambayo mmeweka dhahiri. Walioyaweka dhahiri ni yale maneno ya malaika waliosema kwamba Mwenyezi Mungu hataumba kiumbe yoyote alikuwa na elimu kutuliko, lakini yale aliyokuwa ameyaficha ni haya ambayo ameyasema huyu Iblis la'natullah alayhi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema fa idha sawaituhu, kwa kuwa nimeshamtengeneza vizuri kiumbe wangu, wa nafakhtu fihi min ruhi, na nishampulizia roho, faqa'u lahu sajidin, msujudieni nyote. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, tukawaambia malaika sasa poromokeni nyote, usjudu li adama, mnamsujudieni Adam. Fasajadu, malaika wakaanguka wote wote, malaika wengi kweli kweli, malaika wakaanguka kumsujudia Adam. Walakad karramna bani Adam, kwa hakika tumemkirimu mwanadamu. Illa Iblis, wote wamesujudu, lakini anaonekana mmoja yeye hajaporomoka kusujudu. Subhanallah, wastakbara, tena yule alikuwa anafanya kibri, ile kutoka kusujudu kwake ni mwenye kiburi kabisa. Wakana min alkafirin, tena alikuwa ni mmoja katika makafiri. Iblis alikuwa hajasujudu. Kumbuka ya kwamba huyu alikuwa ni ashadduhum min almalaikati ibadan wa ilma, ni mwingi wa malaika kwa ibada na elimu. Alikuwa ni mpenzi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Iblis laanatullah. Lakini siku hii Mwenyezi Mungu anatoa oda, natoa amri, msujudieni Adam, lakini Iblis yeye akatai kumsujudia Adam. Kwa kitendo hichi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alianza kumuuliza, qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk, mbona wewe usujudu mimi nimetoa amri, mbona usujudu? Nini alikijibu Iblis la'natullah? Tujeni katika hadhara inayofuata katika kisa cha Nabiyullahi Adam, tupate kuona istimrar ya maisha ya Adam na tuone hiwar kubwa, mazungumzo makubwa, dialogue kubwa baina ya Allah na Iblis la'natullahi alayhi, ili tupate kujifunza mengi katika mambo ya kujifunza nayo. Wa ila huna aqif. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.